Lishamiri kwenye mbio hizi kwenye makala ya Nairobi ya Bingwa Fest yaliyofanyika kwenye uwanja wa magereza ya Nairobi West jana.
Na wakati huo huo, Viola Chepngeno na Timothy Cheruiyot walitawazwa mabingwa katika mbio zao. Tony Kwalanda na matokeo kamili ya mashindano haya.
Mashindano haya yalifanyika siku ya Alhamisi katika uwanja wa Nairobi West Prison. Viola Chepngeno alinyakua medali mbili za dhahabu katika mbio za mita 10,000 na mbio za mita 5,000. Alipokea zaidi ya shilingi nusu milioni.
Haikuwa rahisi. Nimeng'ang'ana.
Katika mbio za mita 10,000 upande wa wanaume, Nick Kosgei alimaliza kwanza mbele ya Dennis Kipkirui na Bernard Kipkemoi. Kibet Ndiwa alishinda taji la mbio za mita 5,000 upande wa wanaume na kuwapiku George Meitamei na Constant Cheruiyot. Taji la mbio za mita 800 upande wa wanaume lilimwendea bingwa Timothy Cheruiyot, huku Sheila Chepkirui aking'ara kwenye kitengo cha kinadada.
Nawashukuru sana Betika kwa sababu athletes wengi wamepata, wako na motisha sana kwa sababu Betika amepatia kitu ya mazoezi. Unajua wengi ni young athletes, hawana source of money.
Purity Chepkirui alitoa taji la mbio za mita 1500 huku Emmanuel Lemama akibeba taji hili kwenye kitengo cha wanaume. Isaac Omurwa ambaye ni nduguye Ferdinand Omanyala alishinda mbio za mita 100 huku Dennis Masika akinyakua medali ya dhahabu katika mbio za mita 400.
The teams that emerged victorious in each of the regions are good teams. So we expect a big final in the coming month, and we are going to be announcing soon where that is going to be taking place.
Washindi kwenye kandanda na raga pia walipokea zawadi ya shilingi milioni 1 kila moja, huku mabingwa wa mchezo wa kikapu wakipata shilingi nusu milioni kila mmoja. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.